Katibu wa usaha. Shukran sana Lilian Mokiri kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, sasa tupate akiba ya neno ambapo tunaangazia neno kitongoji, manake ikiwa eneo dogo hasa mashinani au kijijini. Matumizi katika sentensi: watu wanaoishi vitongojini wanaomba serikali iwape umeme. Narudia, watu wanaoishi vitongojini wanaomba serikali iwape umeme. Na tukisonga mbele, marufuku ya kuchinja punda kwa sababu za biashara itabakia licha ya kuongezeka kwa mahitaji ya nyama ya mnyama huyo nchini China. Baraza la utetezi wa ustawi wa wazee la Lembus katika kaunti ndogo ya Mogotio na Koibatek wanapinga vita hivi. Wanadai kufungwa na kuhamishwa kwa vichinjio vya punda huko Chemogoch na Mogotio, Baringo.
Mbio za kuanza upya na kufufua sekta ya nyama ya punda yenye faida kubwa huku Baringo imekuwa ndoto kubwa ambayo haijatimia kwa vichinjio vya punda. Kuchinja punda hakuonekani tu kama mwiko, lakini pia inafikirika kuwa laana nchini Kenya. Punda wanajulikana kwa kusaidia katika kazi kadhaa za nyumbani, lakini si kwa kula nyama zao. Wakizungumza leo wakiwa AIC Muserechi, wazee wenye hasira wanapinga biashara ya nyama ya punda. Walisema kuwa watatafuta gavana wa Baringo Stanley Kiptis na serikali ya kitaifa vivyo hivyo kuambiwa ni kwa nini vichinjio hivyo vimejengwa kwenye kaburi chini.
Na wazee wa community ya Lembus kuhusu kichinjio ile alijengwa upande ya Chemogoch, Sinop Chebogel
Ya punda.
Ya punda. Iko watu wanachinjanga punda huko na anakuliwa huko. Tumesimama leo kukataa hiyo mtindo ya kukula punda. Punda ni laana.
Wazee walijutia wana wao na wajukuu wao ambao wanafanya kazi kwenye vichinjio hivyo.